Verse get up. Hey, last year July nilikuwa Kenya, nikasema wache niingie club kiasi, nikunywe mbili tatu. Ile inaitwanga two for the road ama inaitwangaje? Nililand Kenya 11 p.m., nikaona ilikuwa 12, nililand 11, nikatoka airport at 2 a.m. Nikaona siwezi lipia room at 2 a.m. na 6 a.m. I have a flight to Kisumu. So nikaamua tu niende club nione kama naweza pata moja mbili tatu. My friend, niliingia, ilikuwa club gani hapo? Inaitwa Avenida or something, Moi Avenue. So nikaingia and then nikasema nikunywe bia moja ama mbili. Hey, my friend, nilishangaa sana bia ni 250. Hey, Kenya. So nikajua Wakenya wako na pesa. Hmm? Wakenya wako na mangondo. Yaani una spend 250 on a beer. Bia moja 250. So for like someone an average Kenyan man mwenye anataka kulewa ni bia nne ama tano. So imagine 250 times 5 ni pesa ngapi? So leo nataka kufanya video na 2 euro niwaambie how much beer can I get with 2 euro. So twende niwaonyeshe. So niko na 10 euro. Nataka kutumia only 2 euro. So inaitwa Rewe. Ukisoma vizuri inasema Rewe, but ndio Rewe sasa. So tunakuja hivi, tunaingia. Huku kuna food za kila hapo nishaingiza, si ndio? Hapa nimeingiza. So huku kuna food za kila aina, kila aina hadi kila aina. Avocado imeshuka bei. Avocado ni 1 euro 39 cents. But hii haijaiva. Hii hapana. Hiyo toa kwa hiyo nini? Kwa list yetu ya I just want to show you like 250 Kenya shillings unaweza buy bia ngapi huko Germany. So nataka kuwaonyesha walevi. Ona avocado ni bio, but bio inamaanisha ni natural or something. Sijui kitu kama hiyo. Ni not natural, organic. Manze kizungu ndani ni nini ngumu. Nataka kuonyesha. So ni huku ndio tuna shopping inaitwanga Rewe. Rewe is one of the cheapest supermarkets in Germany. Sijui kama ndio the cheapest ama ni Lidl. Wenye mko Germany, ni Rewe ama Lidl ndio cheapest ama ni Penny. Juu Edeka ni very expensive, sijui ile ingine expensive times two. So huku I guess ndio the cheapest. Juu kuna food zao za ya, kuna food mingi sana za ya. Alafu huku Germany kuna tofauti ya Fanta Orange na Fanta Passion. So hii inakaa passion but ni Fanta Orange. Orange. So acha niwapeleke kwa pombe. Pombe iko wapi? So in Germany with 250 euro you can buy like 3 beers. Unaona? Like hii ni how much? Acha nionyeshe. Hii ni beer, ni 500 ml but 55 cents. So you can buy like 55, 55, and 110 plus 55, sema nne with 250 bob. You can get Ujue, hii ndio the cheapest. So hiyo ni 250 bob Kenya shillings. You get 4 beers. Na sasa kuna hii expensive. Hii ndio my favorite. Krombacher ndio my favorite. And then hii, kuna tofauti ya hii na hii. Hii ni alcohol free. Watu wenye hawapendi kulewa. So lazima make sure ukinunua beer in Germany ni alcohol free ama ni ingine. So napendanga hii Stuttgarter. Na in Germany kuna pombe ya kila town. Hii ni kama Stuttgarter. Stuttgarter inamaanisha Stuttgart. Kuna Berliner, kuna vitu kama hiyo. Ni kama Mombasa, Nairobi, Nairobi beer. Alafu hii ni ile famous. Hii ni famous because kutoka huko Mexico. Kuna mpaka ya chupa. Ile ya chupa ni hiyo chupa iko wapi? Zinakuanga pombe mingi. Hii ndio shida ya Germany. Pombe ni mingi mpaka unachanganyikiwa. Kuna mpaka hii. Chiki. Originali. Hii ni famous mnaijua. Guinness mnaijua. But huko inakuanga na some weird taste. Alafu imagine moja ni pesa ngapi? 2.19 euro. Sasa hii Ndio same na Kenyan beer, Guinness. But hizi zingine zote zinakuanga very cheap. So in Germany you can get beer na 250 euro. 250 Kenya shillings you get 4 beers. But in Kenya 250 bob you get 1 beer. So mmecheki walevi. Walevi wakuje huku Germany mlewe. Walevi mkuje mlewe. Mkishalewa pombe ni yenyu. Pombe si yangu. So acha niwatembeze huko. Ndio hizi nimechukua tu peke yake. Nimechukua hii kitu nimeweka bia 4 peke yake. Kuna kitu kwa nataka, kama ni huko. I think ni huko. I'm trying to avoid the music from Rewe Radio. Radio ni ya Rewe. So huku ndio watu wanakujanga kushop. But ukienda club, bia kama hii unapata na 6 euro. Ukienda club. Umeelewa sasa? Ukienda club iko very expensive, but ukikunywa bia yako kwa supermarket it's much cheaper. So dawa tu ni ukunywa kwa nyumba. And then kuna Wakenya wa hosting my event huko, my event. Hey, kilio na inaingia. Event. Wana hosting events. So to recover their money, because to host an event you have to book the space, and then DJ umlipe, and then you buy drinks, and then those drinks you buy cheap in the supermarket, and then you sell to hao watu wamekuja kusherekea. You sell it at higher price because you have to recover your money for a booking your space. In Germany hakunanga space ya free. You have to book. Ukisha book, then you can host your event, then you can make profit. So unapatanga Red Bull. Red Bull kwa supermarket ni pesa ngapi? Acha niwaonyeshe. Red Bull. Unapatanga Red Bull ni like 1 euro something, but ukienda event ni 6 euro Red Bull moja. So they make a good money. Ndio hii sasa Red Bull, kuna sugar free na hii ingine. Alafu hii Red Bull ni 1 euro 39 cents kama hii, na ni kubwa. So ukienda club hii ni 6 euro, but hapa ni 1 euro 39 cents. So kama unanipata kwa supermarket pombe ni cheaper compared na kwa taka Coke pia. Hizi bwana nimezipita. And then unaweza nunua hata 6 pack venye unataka. And then unaenda kwa nyumba unajienjoy na kamzinga kako na ka Red Bull kako. In Germany mtu akosangi Red Bull kwa fridge, beer, wine, juu ni cheap. Unaona? Huku wine unauzwa kama isi wine. Unauziwa kama bei ya kutupa. Ona kama hapa 2 euro, 2 euro, kuna mpaka za 1 euro. So huku pombe walevi ni wengi. Walevi ni wengi. So tupatane baadaye in the next video. Bye bye.